Ufunuo sura 3, tukiwa na shairi la kwanza, mashairi sita tu peke yake ndiyo yanahusu mkutano wa leo. Ufunuo sura 3. Sasa tumemaliza sura 2, tutasoma sura 3. Kwa ndugu ambao hatukushiriki nao mikutano ya mbele, tuko tunajifunza ulizo wanafunzi walimuuliza Yesu, ni siku gani kanisa litatolewa duniani? Na akawaambia sijui, lakini nitawaeleza namna gani itafanyika. Akawafunulia kwa kitabu kilichoitwa cha Ufunuo, akawaambia muda, akawaambia kutakuwa nyakati saba. Tumejifunza wakati wa kwanza ulioitwa Efeso. Tulipozungumzia Efeso, tukaona ni muda ulikuwa wa siekle au karne ya kwanza ya miaka ya kanisa. Lakini baada ya Efeso, Mungu akawazungumzia kanisa ambalo lilikuwa pamoja nao, ni kanisa la Smurna, ambalo vile vile walikaa nalo likawa kanisa la mateso. Amewazungumzia kanisa la Pergamo au kanisa kuungana na serikali. Alafu karibu kanisa la kufuata ilikuwa ni kanisa la Tuatera, ni kusema miaka ya Tuatera ambayo tulimalizia Jumajana au 16e siècle, fin 15e siècle. Alafu leo tuko tunasoma kanisa la Sardi, muda wa kanisa la Sardi. Baada ya Sardi kuna bakilia nyakati mbili, na tutaona kisi namna gani huenda ni pale kanisa litachukuliwa. Mashairi ya leo nitayasoma kwa lugha ya Swahili. Yanasomeka hivi: na kwa malaika ya kanisa la Sardi andika maneno haya, anasema yeye aliye na zile roho saba za Mungu na zile nyota saba. Ninajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa. Nilipenda nijue kama mnasoma na mimi. Nitarudilia shairi. Na kwa malaika ya kanisa la Sardi andika maneno haya, anasema yeye aliye na zile roho saba za Mungu na zile nyota saba. Ninajua maneno yako ya kuwa una jina la kuwa hai nawe lakini umekufa. Ile ni kanisa ya Sardi. Angalia, utie nguvu mambo yaliyobaki, yaliyo tayari kufa, maana sikuona matendo yako ya kuwa yametimilika mbele ya Mungu wangu. Basi kumbuka namna ulivyopokea na kusikia, uyashike haya na kutubu. Lakini usipoangalia, nitakuja kwako kama mwizi, wala hutajua saa nitakapokuja kwako. Shairi la nne. Lakini una majina machache katika Sardi, watu wasiochafua nguo zao, nao wanatembea pamoja nami. Nani ule anasema? Wanatembea pamoja nami Yesu Kristo katika mavazi meupe, kwa sababu wamestahili. Yeye anayeshinda atavikwa nguo nyeupe, wala sitaondosha jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitakiri jina lake mbele ya Baba yangu na mbele ya malaika zake. Yeye aliyo na sikio ya kusikia asikie neno ambalo Roho anayaambia makanisa. Tunaomba na kipande cha wimbo. Sijui kama wenye kuwa na vitabu vya Swahili ya wokovu wataweza kupata. Iko 297 kipande cha kwanza. Ni pesa moja nawe Yesu, nikichoka huko duniani, hata nikiona vita kali, wanistarehesha siku zote. Ni pesa moja nawe Yesu, Baraka ndugu mmoja ametoa Jonas akisema kumbe katika Tuatera kungali watu watapewa jiwe jeupe na ndani mtakuwa jina, watapewa nyota ya asubuhi. Hakujua ile kama inawezekana, na anashangaa kuona kwamba kumbe tunawazia kwenye Yezebeli na hubiri hakuna tena watu wataokolewa, na japo kumbe wale watu wako pale tayari. Nitaongezea ulizo moja, mtu mwingine alikuwa anauliza kusema tuko tunazungumzia Yezebeli katika kanisa la Tuatera. Yezebeli huyu ni ule wa zamani, aliishi tangu Wahaba mbele ya Yesu Kristo. Yesu alikuwa hapa tena naye kaishi. Baada ya Yesu wanafunzi wakaishi naye iko mpaka kuja kuonekana katika kanisa la Tuatera. Haleluya. Tutajaribu kuweza kujibia ya kwanza kwa Frere Jonas, yeye alitoa ni baraka, mimi ninaomba kama ulizo. Je, katika Tuatera pangali watu ambao watapewa nyota ya asubuhi? Ni neno la Mungu. Tutasoma shairi la 23 ya sura 2 ya Ufunuo wa Yohana. Shairi la 23, hakose nianjie shairi la 21. Je lui ai donné des temps afin qu'elle se repente, et elle ne veut pas se repentir de sa débauche. Mnanisikia? Voici, je vais la jeter sur un lit et envoyer une grande tribulation à ceux qui commettent l'adultère avec elle, à moins qu'ils ne se repentent de leurs œuvres. 23, je ferai quoi? Je frapperai des morts ses enfants et toutes les églises connaîtront que je suis celui qui sonde les reins et les cœurs, et je rendrai à chacun de vous selon ses œuvres. Ndugu zangu, wakati tuko tunasoma maandiko, tuyasome na Mungu atusaidie kuelewa. Mungu anasema katika kanisa la Tuatera, nimeona uzinifu unazidi sana. Kwanza kosa yao walikubali Yezebeli awafundishe. Alafu nitatembea na maulizo mawili yote. Huyu Yezebeli ni mtu alionekana Tuatera, akapewa akakutaniwa naye ana jina la Yezebeli, hana mume, hatujui mume wake. Lakini tuliona ya kwamba anakuja kuonekana ndani ya kanisa na viongozi wakafungwa macho, hawakugundua ya kwamba hawana haja ya nabii mke. Akaanza kuhubiri sababu malaika ya kanisa aliibwa zamu. Na wakati kwa anahubiri akaingiza vitu kwa gisi mpaka leo alivyovipanda vinaishi ndani ya Tuatera. Mnanisikia? Alivyovipanda mama, maana yeye alikuwa ni kahaba, hana mume. Kwa mfano wa Yezebeli wa zamani, mke wa Ahaba, alifanyisha Waisraeli ya kwanza wazini na mataifa yaliyokatazwa na Mungu, akaoa na kuolewa kule, akomensa par elle-même. Yezebeli si Mwisraeli, lakini aliyemwoa ni mfalme wa Israeli. Par conséquent ni kusema Israeli wameoa mataifa, na alipokuja hakuja peke yake, alikuja na nini? Na miungu yao. Na hivi ni bibi ya mfalme. Hata nabii ana mamlaka gani? Bibi ya mfalme anaweza kumnyamazisha. Mfano ni Eliya. Bibi ya mfalme anaabudisha watu wote miungu, na mwenye hata abudu Baali anauawa. Eliya akafanya nini? Akakimbia. Anaogopa nani? Yezebeli, kwa sababu amechukua mamlaka katika nchi takatifu. Mashetani yamekaa na kutawala, hata mafundisho ya imani yakaimpose, vous devez adorer les Baal, mnapaswa kuabudu Baali. Alafu wakati fulani mwenye hata uawa inaomba kimbie. Unaweza kukutana na mtu sawa Eliya anakulishwa na kunguru, nyama mlaaniwa, anaenda kula chakula chake kwa sababu anaogopa nani? Yezebeli na miungu yake. Na maandiko yalituambia ya kwamba Yezebeli aliabudisha watu, si miungu peke yake, aliwakulisha vile vile chakula cha miungu. Nikusema wakaanza kusikia mafundisho yasiyo ya Mungu na wakayakubali. Mnanifuata?
Lakini inasomeka namna gani? Mungu kwa Yezebeli wa zamani alisema, wei ndakuua na bwana yako, sababu walifika kiango na kukamata na shamba yenye ni urithi toka siku Yoshua aligabula bulongo, banaanza kukufisikia ye ni shamba la nani? La Naboti. Wakasema kama hutupatie shamba tungepanda pale visa yote hivi, haupendi kutupatie utakufa. Walimwacha na Mungu akasema pale njoo mwisho yenu nitakuhukumu pale. Alafu tukaenda kwa huyu Yezebeli wa kitabu cha Tuatera. Hatujua alitokea wapi, lakini maandiko yalituonyesha kwamba palionekana nabii jina lake si nabii, walisema anajiita. Haleluya. Anajiita nabii. Akaanza kuhubiri katika Tuatera na akakamata kanisa yote otaji. Akaingiza mambo yeye kama kahaba, akaambia watu gisi uasherati na imani vinaweza kutembea. Na ni yeye alianzisha akaabudisha kanisa sanamu, na mpaka leo aliyoyaweka watu wanaabudu sanamu na hawajijene chochote. Mungu anasikia. Lakini leo watu wanaabudu sanamu, ni kazi ya nani? Ya Yezebeli. Leo watu wanafanya uasherati ndani ya dini. Yezebeli aliwafundisha ya kwamba Mungu alisema si vema mtu, naye akasema lakini inawezekana tena mtu kujifanya mtawa na asioe na mwingine asiolewe, lakini wasiishi mbali sana. Wasioolewa wataishi hapa na wasiooa wataishi hapa nyuma. Niliwaambia dimanche passé. Vous vous pensez que ilikuwa kwa maana gani? Na kitabu cha Ufunuo kikasema pakakaa kitu kinachoitwa siri Babeli mkuu, mama Frère Jonas, kwenye mama ya makahaba wote anakaa, hakuna mtu ataokolewa. Je le reprends, hakuna mtu ataokolewa pale. Lakini dimanche tulisema pako yenye waliita baki. Mungu alisema hata hivi ndani ni wale walijiopose ndio wanatuingiza ndani ya somo ya leo. Wako ndani wakasema vitu tunafanya si nini, si vizuri, tumedanganya watu, ndugu zangu, tutafanywa mbaya na Mungu. Mtu wa kwanza alitosha maneno ya kujiopose nayo inaitwa Zwingli. Ndio wa kwanza. Mwenyewe alisimama akasema, alikuwa padiri. Akasema vitu tunafanya vinatokana na shetani. Tuko deja mu 16e siècle. Zwingli alisema hii kitu tunafanya itatuletea magumu. D'ailleurs Zwingli c'est depuis la fin mbele ya au 15e siècle, na wakamfunga wakamkataza asiseme tena. Akanyamaza na kale kakitu kalishenda tembea ndani, sema tuko tunafanya vitu vibaya. Tuisha tuko tunafanya kakatembea tembea kakatembea tembea, tunaingia ndani ya somo. Nafikiri kama mmejua kwetu kuna tatu tunafuta kuingia. Kama Yezebeli anafundisha na anaweka doktrine yake, wanawapatia muda wa kutubu, hamupendi kuitubu. Mungu anasema muzae na yule Yezebeli, Yezebeli na watoto wake na wanaozini naye nitawafanya nini? C'est ça le jugement. Jonas, tu me comprends? Hakuna mtu ataokolewa ndani ya Tuatera. Wana wa mke yule wanaozaa naye mnawajua, waliokubali uzinifu wake, na wanazaa watu, baba ya ubatizo, baba ya imani, wanazalana tu waongezeke. Lakini Mungu anasema ninyi na watoto wenu, si ndio maandiko tumesoma? Alafu tunapashwa kuelewa Mungu anatafuta kutuambia nini. Akasema kuna wale lakini wasioweza kujichafula ndani ya mafundisho ya Bali na ya Yezebeli, mafundisho ya Balama na ya Yezebeli. Parce kwa sababu kwa Tuatira tulikuwa na vitu viwili. Palikuwa mafundisho ya Yezebeli, palikuwa vile vile mafundisho ya Balama. Mnayajua. Balama hata anajua gisi Mungu haweze wake. Kama kunaonekana kidogo ya pesa au ya honor, anabadilika. Ule ni nani? Hata nasema unaona Mungu alituokoa, unapatia kadolari unakatia hapa. Sika dolari yako. Asema ni kweli. Aseme laani sasa tuko na Mungu. Anaangalia dolari, anaangalia Mungu, dolari inashinda Mungu kilo na kamata, anaja tukana Mungu. Pale tuko wapi? Tuatera. L'amour du bien, l'argent, les honneurs, heshima. Kama mtu anaanza kutafuta pewe sifa, heshimiwe, Faites très attention na iko Balama, iko mwanafunzi wa Balama ndani ya kanisa. Kama mtu anapenda dans chaque circonstance à produire makuta, l'argent, faites attention naye. Atawaua, atawabeba ndani ya mafundisho ya Kiezebeli, Kibalama. Na ile mafundisho, malheureusement les réformateurs tunataka jifunza wao hawakuibadilisha. Nasema malheureusement ba réformateurs walishindwa kubadilisha vile vitu viwili, nia ya Yezebeli na nia ya Balama. Wa réformateurs walitafuta kuipinga, ikawafuata tena. Et c'est pourquoi leo il y a des églises protestantes plus mauvaises que l'église catholique romaine. Kuna dini za Kiprotestanti zenye ukaingia ndani Mungu anaweza kupasula pour que tu es entré là-bas. Na wanajiita wa Protestant. Sababu wameleta kisha Yezebeli alishakuwa ni nabii sote wa mwanamke sote wa mwanaume, na nabii wanazidi pahali patakatifu wanazini. Huenda Yezebeli yeye alizinisha watu akawajengea sema hii ni hekalu, nyinyi mtakuwa mnazinia mule. Ce que vous appelez comme vous voulez. Sipendi kuisema majina. Lakini leo na hakuna tena kuva, ilishakuwa dans le temple même. Walienda kulomba banazini. Hamuyaiona? L'erreur du protestantisme. Mwachi niingie ndani ya somo kusudi tufuatane vizuri. Tunaisha kusoma maandiko matakatifu ya Ufunuo sura 3 shairi la kwanza hadi 6. Ni mashairi 6 pekee ndio anazungumzia kanisa la Sardi. Ni ya kidogo, lakini ndani yake Sardi maana yake nini? Dictionnaire ya Biblia ina définir Sardi comme ceux qui échappent. Ceux qui échappent ou alors ceux qui font la rénovation. Wanaotoroka au wanaotoka au wanaofanya vipya. Sardi maana yake wenye wanatoka. Ceux qui se retirent kwa français, ceux qui protestent. Kusema wanatia ubisho, wanasema hii haiko hivi, wanajiopose kwa ile vérité, wanafanya vérité ya mpya. Wanaitwa Wasardi. Kwa lugha ya leo wanaitwa les protestants, wenye wanatoka, wenye wanachoka, wenye wanataka kufanya vipya. Et c'est ce qu'on appelle la réforme. Ndani ya Agano la Kale, réforme iko illustrée na mfalme mdogo wa miaka 8 mwenye anazoea kumfundisha juu yake ni Tahanga, mnajua jina lake Yosia. C'est le jeune garçon mwenye anafika na kuko empire yenye zambi zinaisha kukaa depuis Musa aliongoza wana wa Israeli, wakakuja na nyoka, wanaingia nayo ndani ya hekalu, wakasema hii nyoka tatu tunasahau, tusikusahau hii nyoka, sababu nyoka za Mungu zingetumalizaka, hii ndio ilituponyeshaka. Nyoka ilitoka kwa shetani. Si Mungu ndio alisemaka Musa aifanye nini? Atengeneze. Wakaanza kuwa na iabudu. Wakaweka mule muhekalu patakatifu na nyoka ikakuwa pale. Si kwa nia mbaya, lakini wakaanza kudevelope ya kwamba nyoka za Mungu zingetumalizaka. Hii ndio ilikuwa na akili kushinda za Mungu. Nayo ikakuwa kitu kikubwa, ukatafuta kuabudu nasema lakini natungeishaka ile nyoka haingekuwaka. Na wakaitaka Nehushta. Kusema naye ikakuwa Mungu parmi les dieux za kuabudu ndani ya Israeli. Watu wa Israeli wakafanya makosa kwa gisi na kitabu wakatupa yeye wakasahau. Wakaanza kuona kusanyika pasipo kitabu. Depuis mfalme Hezekia wanafuatana wanafuatana, watate na watate wanakombolana na Biblia haikwake. Hekalu inabomoka hawangaiki. Iliomba nani atawale? Yosia. Kwa miaka ngapi? 8. Alipofika akasema hii ya watate siko ndani. Wakati anakatala anajiproteste contre yenye kawekwa ya kawaida. Je vais vous encourager aujourd'hui, kama tunafundisha mbaya mnaenda. Ne faut pas rester dans la folie ya mtu mnaona huyu kwa anatudanganya. Msibaki yake na mtu vile. Kama tunaanza kufundisha hapa mbaya na watangana wakasema partez ou alors opposez-nous à vous, mnasema muache kutudanganya. C'est votre droit. Mnanisikia? Hatupendi watu wa haleluya. Oh, c'est le serviteur de Dieu qui arrive. Célébrez le serviteur. Ça, c'est un serviteur Satan. Mwachane naye. Célébrez la parole de Dieu. Point barre. Wakati Yosia anapotawala akasema, ya nyoka itawekewaka humu, Biblia haikwake, mwende mjenge kwanza hekalu.
Wakati wako wanajenga, wanapata kitabu kilipoteleaka wapi? Sasa wakati kilipotea ndio alianza hubiri, haiko njoo kale kama mwanamke na ni Jezebel. Jezebel anakuja kukamata place, anaanza kusema maneno ya mawazo na watu wanaishi ndani ya maneno ya mawazo tu, hakuna Biblia. Wakati kijana alipata Biblia akasema itasomwa na itakuwa appliquée. Mambo yakabadilika, nous parlons de la réforme. Tuzungumzie mji wa Sardes. La ville de Sardes, historiquement, njo capitale ya centre ya Lydie. Tulisema kama Lydie ilikuwa mwa Asie Mineure, iko composée na miji mikubwa mikubwa, Smyrna, Efeso et tout ça. Non, non, qu'est-ce que je dis? Smyrna, Pergamo na Sardes yenyewe ni miji mikubwa mikubwa ambayo kila mji ulikuwa na sifa zake. Sardes ulikuwa na sifa moja, c'était une ville fertile. Iko mu vallée iko très fertile. Kama nasema très fertile ni kusema kilimo kilikuwa tayari ndani. Waliproduire, walilima na wakapata chakula chao. Wakati huko tunasoma mashairi, je crois que mko mnaangalia pourquoi tunashindwa sisi kuishi. Kongo iko na miji yenye hamujuaki mji uko na sifa gani. Ndio nchi yetu ile. On ne sait pas pourquoi Goma iko hapa. Tulikuwa tunasemaka ni ville touristique, walishamaliza viboko, volcan wanabakilia kubeba. Kisha itakuwa touristique par rapport à quoi? Hakuna tena nyama ku parc. Il n'y a plus de parc, walisha ibomola volontairement. Volcan joko wanashindwa kama ibebe namna gani, meno wangali wanajifunza. Gaza walishabeba. Alafu Goma reste quelle ville? Hakuna sifa nyingine yoyote. Uko mnanisikia lakini? Tukamate miji nyingine yote ya Kongo. On ne sait pas pourquoi mji fulani uko pale. Et cela depuis l'époque coloniale, si tulirombraka na vitu vile cha wazungu wanajenga. Walijenga Luluabourg, walijenga Luluabourg, walikuwa wanajua watabeba kule diamant. Sisi tunafika tuhangaike na diamant, ni kunywa pombe na kucheza na banamuke, tunalala. Quelle la valeur de la ville? Njoo unakutanaga vile inabomoka, inaendelea kubomoka. Wakati mtajenga nchi, réfléchissez, tunajenga hapa kitu fulani kwa ajili ya nini? Lakini sifa za mji wa Sardi tunasema ulikuwa ndani ya bonde ambamo mulikuwa kilimo kizuri, na kila mtu alipolima alivuna vizuri. Haleluya! Hivi ikafanya watu wakakuja kujenga pale. Ni mji huko wa mbele ya Yesu Kristo, 400 545 avant Jésus-Christ. Mji ulikuwa umejengwa bado, lakini kwa ile wakati 545 Kiro mfalme wa Babeli, tulishakasoma na nyinyi kitabu ya Daniel. Mfalme wa Babeli alikuwa na sifa za kukamata miji 545 mwe 400 mwe 545, donc mbele ya Yesu. Kiro akakamata miji mikubwa mikubwa y compris mji wa Sardi na akatawala pale. Lakini kwa wakati wa Antiochus, comment on l'appelle, l'empereur Muroma, naye akafukuza Kiro, naye akatawala, akakamata mji wa Sardi. Na walikati alipotawala Waroma walipokaa, alafu tremblement national ikafika ikaangusha mji, na alafu wakati unaisha pakatokea les autres empereurs wakaujenga tena upya. Tuko karibu ya ma 600 700 avant Jésus-Christ, wakaujenga tena upya. Non, non, Waroma wamekuja kujenga upya à 400 no, 1402. Qu'est-ce que je veux dire? 1402 hapa sasa hivi wakaujenga upya, na Yesu amekwisha kunyakuliwa, sababu ni Waroma sasa wametawala ulimwengu wote, na Yesu alikuwa hapa. Mnajua ya kwamba nchi yao ilitawaliwa na Waroma, mfalme wa Israeli alikuwa anaitwa Pilato. Alafu wakaujenga a 1402, donc tumeacha 15e siècle. Wakati wanaujenga ukachukuliwa tena na mfalme Tamerlan, l'empereur Tamerlan ni yeye akakaa pale, na wakati ye alikaa akajaribu kufanya autoshe kwa Waroma ukuwe indépendant, alafu Waroma wakafanya kwa gisi biashara yake liishe na mji ukahomba ukabomoka, kakakaa ka village. L'exemple de Butembo. Unajua kwamba Butembo kuna bomoka. Watechnicien wanajua wanakubomolea, aseme hii mji inajengwa na sifa gani? Ni biashara, wanafunga njia za kuleta biashara pale na mji unaishi. Mji wa Thyatira ulipata ile histoire.
Waroma wakabloquer kwa gisi ile maasha ya mamaragi. Si mliona kama walitufungia kwa panasa ikawa hakuna kukamata maharagi ya Rutshuru, na ukaikamata unalipa kwa bei kali ya kwenu, na unaweza ikamata watanga walikuwa njia tutushia tena ndatokea nchi zingine bo wao wanaweza walikuwa wanafanya kale kamgine, lakini hapakuishaka. Leo kanaitwa Sat, ni ka village tu kako ka village kangali kanaishi wanakaita Sat. Lakini leo wenyewe wanafanya tourisme, wanapofika wangali wanaona les débris, mabomoko, merci beaucoup, mabomoko ya zamani wanakutanaka ilikuwa na hekalu mbili ndani ya muji wa Sarde. Wenyewe wanatembea wanaziona na zinaonekana zilikuwa ndizo zile nafasi mbili zenye Wakristo wa mule walikuwa wanakusanyikia. Watu wa Sardi walikuwa na namna yao ya kuishi, walikuwa hawabadilikake nia. Unamhubiri ya kwamba Yesu alikuja kuokoa watu, tia na kusikiliza, anaingia kwa kanisa yako, lakini usiseme kama kuna wabibi watatu akuye nabo, kama anakuwa mlevi afanye nini? Aendelee. Donc ils avaient la difficulté de mutation, hawabadilikaki, wako tugisi wako, njo watu ya Sardi. Donc je disais, les habitants de Sardes étaient caractérisés par d'abord la mauvaise foi, imani yao haisimamaki. Kusema mtu amepata imani na anasimama, c'était impossible. Le libertinage, kusema Musardi akataze mtoto kikuiba ni mubaya, kutukana ni, c'était une ville d'impolitesse, du laisser aller et du laisser faire. Njo vile ya Sarde ile. Alafu inasikika ya kwamba habari njema ikapafikia, hatujui par qui, mpaka pale hatuwezi kujua nani alihubiri Sardi. Là je parle de l'église maintenant, kanisa lenyewe. Hatujui nani alihubiri Sardi, na Biblia nzima inasema Sardi na hali pamoja tu ni ndani ya kitabu cha Ufunuo pale kwa tumesoma. Mungu ndiye anajua gisi kanisa ilikuwaka, hatujui ilianjaka wapi, lakini tunajua kama ilikuwaka. Sababu Mungu alisema kuna malaika wa kanisa la Sardi. Ile ndio inatupermettre kusema kama kanisa ilikuwaka. Lakini nani alikuja kuhubiri pale? Hatuna idée. Tunanisikia? Tunaweza kuraisonner. Omwe kwa Tuatera tulifikiri kama kuna mwanamke muuza rangi na vikwembe Mtuatera alienda hubiriwa Efeso. Jina ni Ludia. Na jina lake ilikuwa ni jina la ile contrée yao. Le pays c'était Lydie, la femme s'appelait Lydie. Nikusema alikuwa parmi ba princesse wa inji. Wakati anatoka kule alihubiriwa, huenda anakuja kufika kwao na anaanza hubiri pale. Lakini anakusanya watu, anajirudia wapi? Kubiashara yake. Conséquence, kanisa inabakia kwa mikono ya Yezebeli. Lakini kanisa la Sardes hatujua hata mwenye alihubiri pale. Donc nous ignorons qui a fondé l'église de Sardes et qui sont les animateurs. Hatujua hata mwenye waliandikia ile barua kama ni nani. Lakini Mungu anaizungumzia na sisi tutapaswa kuizungumzia. Muda wake iko entre 16e et 17e siècle. Njo kanisa la Sardes nyuma ya Yesu Kristo. Karne ya 16 na karne ya 17 njo kwenye tunazungumzia. Muda wake unafaa uko na vitu vitatu ambavyo tutajifunza. Kwa namna ya maelezo yake, par sa signification, wanasema jina lake Sarde ni kusema yenyi kutoka ama wenyi wanashindwa kukua contrôlé, wa reformateur. Gisi inavyosema signification yake ni kusema tunaona kundi la watu ambao wanashindikana kuongozwa na wakubwa wao. Walikuwa soumis, wananyangula vichwa, wanasema si hatupendi tena ile namna mnatugérer. Wanakuwa sawa lucha ndani ya kanisa, wanaanza kujirévolter, si hatupendi tena vile mnataka kutudanganya. Alafu wakati wanaanja ile wenyewe wangali na mafundisho zamani, waseme nie mnatafuta kutaka kwenu, ça veut dire mnajitenga, ça veut dire mna protester, ça veut dire mnakuwa wa rebelle de religion, vous êtes des protestants. Sababu dini tangu Yesu amepanda mbinguni ilikuwa ni ngapi? Ni moja, ile ya Kikristo. Sasa leo zinataka kuwa mingi mingi. Sababu gani? Watu wanachoka na namna gisi sura ilishaingia ndani ya kanisa. Mnawajua Na huu ni muda, c'est la période caractérisée par le refus des dogmes. Watu wanaanza sema sebo, tunaabudu hapa kwa hii sanamu. Mtu anasema hii ni sanamu, sitaabudu. Jana ulikuwa unaabudu unakufa, nasema c'était du mensonge. Hii ni mti, siko pale. Unajirévolter sebo. Tulishasema kama wakubwa watakuwa na heshima, sema mimi sipendi tena vile. Bo, tunapaswa kuheshimu mkubwa wa dini, aseme hapana, heshimu Kristo. Kunaanza kwa zile rébellion. Donc l'église romaine ikapata coup dur. Église ikapata shida, je dis église romaine ikapata shida sababu vilivyoandikwa les dogmes religieux zilikuwa zinasemewa kama siri ya imani ni kubwa, na ilikuwa inanyamazisha watu. Hatuna tafuta kuuliza bo, si hatusomaki Biblia juu ya nini sasa siri ya imani ile. Ukafika unasema maswali mimi namkutana huko mshamba ya padiri, sasa ile ni siri ya imani. Ukatafuta kuuliza, mbona unakunywa divai wewe peke na unatupatia mkate? Na Yesu alisema munywe nyote na mtafanya hivi kwa kunikumbuka, maana ni kwa ondoleo. Unaikunywa peke, ile ni siri ya imani. Donc tout était géré par yote ilikuwa inaishia mwa ile siri ya imani. Ah, no, fumbo. Wabeba no kufika. Haiko na kilio. Pole sana. Le mystère de la foi. Alafu sasa si venye walikuwa mapadiri ndio wanaanza jirévolter. Vitabakia tena ndani. Vikatokea nje. Nilikuwa nawaambia ça fait un problème. Lakini nilisema mwenye alitafuta kutoshea walikuwa watu wawili, Wycliffe na John Hus. Ni wale walitoka wa kwanza wakasema tukatembea na hii sura kwenye tuko tunakwendea, siku moja tutabomoka. Watu watavumbulaka, tuwaambie vyote na tungali sai, siku watavumbula watatukanyanga. Watu wakasema Wycliffe na we Hus mnatafuta kuleta vitu vibaya, mnyamazi. Nao walikuwa mapadri. Lakini Wycliffe akaendelesha kuleta fujo, naye alikuwa mmojawapo wakubwa wa mapadri. Wakati kwa analeta fujo, akaja kurévolter wengine mapadri. Yeye bakaweza kumuikalisha na kumutuma Roma afungwe, alafu wakakamata wakawaza wamenyamazisha, kumbe mwingine sasa yeye mwenye tashindikana akaitwa Martin Luther. 16e siècle. Martin Luther hakuwa na mawazo ya kuanza dini ya mpya. Nafikiri tuhangana wakasai wao watakuwa watainterpréter niliko nasema mzuri. Martin n'avait pas d'idée de créer une nouvelle église indépendante. Hapana, alijua ya kwamba tukisema sana mambo yatabadilika kwa ndani na imani iliyo ya kweli itarudia. Tunanisikia? Alafu akapiganisha akapiganisha, akaanza kuwa anatosha maneno nje mule mkufa, banataka kula na wasumbua, banataka hubiri na wakamaliza mahubiri na kiyo sasa simhubiri hivi. Unaona kama Biblia inasema hivi. Na yeye alifia nini? Tulisema ya kwamba mwanamke Yezebeli alileta watu kufanya matendo. Kama umefanya dhambi moja, fanya mazuri matatu. Na Mungu naye ni mtu atacomprendre que hapa ulidanganyika na ulikuwa na nia nzuri. Ndio mafundisho mojawapo ya mafundisho ya Yezebeli. Umezini, toa sadaka tatu. Si Mungu naye atapima kuéquilibrer. Alafu wakati Luther anakutana ni makosa, akaanza kuhubiri kitu kinasema imani njo. Hii matendo mnataka kupitisha hii matendo tutapotea nayo, lakini nafikiri kama tungefundisha imani. Na Luther alikuwa lecteur wa kitabu cha Waroma, ni kile kilimsumbua sana. Iko nakutana wakati Paulo anasema Kristo alimwanga damu na akatustahilisha. Kisha kwa anasema hapana, hata tulistahilishwa kama haumalize shamba ya kulimia mwalimu ungali utapotea. Alafu Luther akajikuta ndani ya shida entre les œuvres et la foi, kati ya imani na matendo ya Mkristo. Luther akasema hapana, matendo hayana nafasi. Na wengine wakasoma kitabu cha Yakobo wakainterpréter mpaka wakasema, bo, unasema huko na imani, me hauna matendo. Mimi niko na matendo, mimi sina imani. Nani ndio atajulikani kwa mimi? Ile examen watu wanaifanyika wanaweza wako mbele za Mungu. C'est devant les hommes ndio watu wanaweza kumesurer, wanaona matendo yako.
Lakini mbele ya Mungu, maandiko yanasema Mungu anatazama nini? Kusema anaangalia imani, hangaike na matendo. Luther anajaribu kuexpliquer, anasema si nous comptons sur les œuvres, où ira le voleur repentant sur la croix? Si vile? Kama tunafikiria maneno ya matendo, yule mwizi aliyebadilika juu ya msalaba ataingia wapi na hana tendo hata? Kwa sababu kweli mwizi tukimtafuta, shamba la kanisa iko, sadaka alishakatoa, anaonekana mpaka kama alilombaka hata Mungu haya apataka hata prière ya jeûne ya siku moja, haya somaka hata shairi. Yeye dossier yake inajulikana kama ni criminel, mwizi mwenyewe anastahili kwenda kumoto. Kisha Yesu anamwambia sema hautaenda kumoto, leo utakuwa nami katika paradiso. Luther anauliza huyu unaye kweli Yesu alimubebaka mbinguni? Anasema non, ça sera pauvre au ciel celui-là. Ne parle même pas de celui-là. Parle des gens qui donnent de l'argent à l'église. Bali wenye wanataka sadaka. Pana ule mwizi mwenyewe. Wewe unaweza hata kama alienda mbinguni na kwa discussion mrefu. Luther anasema bana, la foi seule sauve. Nasema huyo alisharibisha kanisa huyu. Najua sura ya Luther na yeye wakamkamata. C'était en 15 1600, niangalie date nilijaribu kuandika, 1520, 1520 Luther anaanza kutosha ile maneno yake nje. Wakati hawamusikie, akatoka ndani ya kuva kaenda ikala fasi, akaandika mazambi. Sisi wapadiri humu tuko tunafanya mazambi njoo hizi zilienea 98 des grands péchés, akaziweka pale mbele ya mlango ya hekalu. Msa unakuwa unaingia unasoma sema si bapadiri wa humu tunafanya hii na hii na hii na hii. Wakati waliona kama anapitisha kipimo, ila exagéré, wakakamata décision ya kumtenga a 1522, 1522 1521 wakamfukuza na wakamfunga aende Roma achifuzwa piendi katika kifungo. Alafu wakati wanamfunga ilifanyika kunyamazisha kale ka doctrine kaumbe kenye kanataka tokea. Or tunasema yeye nia yake ilikuwa hapendi kutoka mule, alikuwa anasema sawa, frère moja, tuko humu watoto wa baba ngapi? Tutafanya nini? Tutanyoteana mule mungoka. Sijui vile. Pale iko nasema natahangana Kasai. Joko tuambia Kasai hatuwezi kutoka kudini sababu si wote tuko bamule tunapenda tunyoteane mule. Mnaweza kuwa na nia yenyewe, lakini wenye dini watawafukuza tu. Wakafukuza watu wakawabeba nje, Luther anafungwa. Sasa pakakuwa mtu mmoja, je crois avoir marqué son nom ici, yeye akafikiri hivi wanafukuza Luther na yenyewe nasema ni maneno ya kweli, inaomba niangalie kama nitadévelopper ile mawazo yake. Le nom m'échappe. Niliandika, je pourrais le trouver. C'est un disciple de Luther. Akaendelesha ile mawazo chini kwa chini sasa. Yeye akatoka kukuva akaanza kuendea na watu maquartier. Sasa wale mamasta wako na wafende réalité ni hii. Mtu ataenda kwa matendo mbinguni. Na Yesu alikuja kufanya, singekuwa matendo wangetorombaka sisi tutumike na Yesu afanye nini? Abakie kule. Yesu alikuja ili imani njoo, hapana hii maneno ya matendo. Anatembelea watu wakavumbura kama shida kusumbua watu, na yeye akatafutiwa wamfunge. Lakini wakati walimtafuta mara moja a 1530, donc 1530, wanafanya réunion yao dans une ville de l'Allemagne, Augsbourg, wakaandika kitabu cha maneno ya imani yao, ce qu'ils ont appelé la doctrine la luthérienne. Nikusema gisi mko mnasikia, après l'église catholique romaine, dini ya kwanza yenye ilitoka ya kufuata ni église luthérienne. Hapa haiko sana, balutérien bako kidogo hapa, mais en Allemagne njo kwa bujingle banayala Allemagne banayala kabisa, na njo dini yenye ya bien kule. Na kama unakutana dini zetu zinafanya jumelage na église luthérienne, njo ya mzuri kule. Huku njo haikuwake. Sasa huku tuko na problème, kama dini haina watu mingi tunaiona kama ni ya burebure.
Église luthérienne hapa inazarauliwa, mais et pourtant c'est l'une des grandes religions du monde. Zenye inakuja après Église romaine. Wakati huyu anatosha texte yake akasema sasa sisi tumeshakuwa na doctrine yetu. Luther alisemaka sisi hatuta, munisikie, sisi hatutatoka. Disciple anatoka. Banatosha Luther ku prison. Wakati anakuya anasema tulisemaka hatutatoka, mlishaandika sasa kama hautatoka inakuangalia, sikie tumechoka napo. Texte zetu juu hizi. Unaitika hauitike. Or c'est la doctrine luthérienne. Tutaenda hubiri hayo nje na wewe mwenye nayo hauko. Luther akajaribu tena kuendea mapadiri wakasema kama haujabadilika utarudia ku prison. Akasema hapana, kumbe wenyewe walisha raisonner kutoka nifanye nini? Niwafuate. Mawazo ya kutoka anaipata kufuatana na gestion ya gisi walimfanyizia. Unanisikia? Sasa kwa ule ule muda pale tuko kwa Allemand, à ce même moment doctrine nyingine katokea France. Na mwingine naye akatokea France akasema hivi tuko tunafanya hivi ni bwerewere, hivi ni bubadi. Jina yake ni Jean Calvin. Mnanisikia pale? Jean Calvin na akatokea kule na mafundisho akasema, batu mko mnasema matendo ndio itatubeba mbinguni. Hapana. Au même moment Zwingli naye amerudi kwa Uswisi na anatokea. Mtaangalia miji mikubwa mikubwa yenye naleta réforme. Les pays qui ont fait la réforme, ya kwanza Allemagne, ya pili France, ya tatu Suisse. Njo grand pays réformateur zile. Na njo zenye mpaka leo kasura ya dini kangali kanakaa kule. Hata wazungu waisha kuwa mapumbavu sana, omwe kule kungali wenye kasura ka dini kanakuwepo. Lakini dini yenyewe gisi inaisha kujiadapter ku monde. Bon, ile ngali elema nyingine turudilie. Zwingli yake inatokea Suisse, na Zwingli wakati anatokea yeye mawazo yake ni kwamba tunaweza kuacha hapa wahubiri matendo yao, lakini sisi tuko tuna renforcer na maneno ya imani. Lakini Jean Calvin, ninapenda mtajilocaliser kama mnakuwa kwa wapimwa wote. Parce qu'il y en a qui suivent les choses comme ça, ça tuende kukanisa. Na wakati tunapigania ka doctrine, watu wengi wanawazaka kitu tunaipigania na hatuna akili. Tuko na tunapenda tufuate mwelekeo mmoja hivi. Jean Calvin, nimeshawaambia ya Luther. Luther ni seule la foi sauve. Imani peke yake, vile ya matendo mwachane navyo. Église catholique ni matendo, Mungu akaangalia matendo yako utakuwa umeokolewa. Je crois que mpaka leo hawashanjaka hili. Hata mtu akakufa leo unakutanaka wanasema Mungu angalie matendo yake. Ya pili uangalie imani, hapana yake ya eglise. Sio vile. Imani ya eglise hapana ya huyu, ukaangalia yake hana nayo, sio hata impatie yako. Lakini uangalie tusie. Si vile? Na wakati wanaangaliaka yao, mtu unakuta sasa mbona Yezebeli iko sasa iko kule na mwingine ni nani? Mbona na Balaamu iko sana ikala kule? Hii mafundisho kisha unakutana basi tunaogopa. Na ndio maana pakatokeaka ndani ya mafundisho ya Pergamo kusema kama mtu anazaliwa, Yesu alisema mkila mwili wangu muna uzima ndani yenu. Ikasemeka ya kwamba mtu mujikaze asikomale na haya kulaka mwili. Mwili ilikuwa ni nini? Ni mkate na kikombe. Na Yesu alisema twaeni huu, si vile? Na twaeni kikombe hiki ni damu yangu. Alafu ikasikika kumbe mtu mwenye ataendaka mbinguni inaomba siku moja akuwa alishakafanya nini? Alishakakula mkate, mnikomplete na kunywa kikombe, ule ataendaka mbinguni. Sasa kama anakula mkate na anakosea tena, tamie na alishaka kuwa Mkristo. Ndio maana huko tunaita huyu Mkristo na huyu ni mpagano. Na sio wakati fulani tulifikia kaile, tulikuwa tunafanya magrandi campagne d'évangélisation na watahanga. Tunafanya makaro za kuenregistrer wenyewe wanaokolewa. Si vile? Kwa tunatia marubrique. Huyu ni nini tanga? Ni muamini na mwingine ni mtubu na mnakutana hii différence. Muamini ça veut dire mwenye hayaonjaka mwili wa Kristo. Mtubu ni mwenye alionjaka kisha kaenda tumikia tena shetani. Na ilikuwa ni démarche sataniste ya kutafuta kucouvrir, na pale unajua ya kwamba nikisema tunaamini ya kwamba mwenye alikula mkate Iko na uzima, na ndio maana mtu hata anakufa kwetu si Bakatoliki, Mkatoliki wa kweli mbele akufe naomba umletee kaburi hivi, si vile mbele akufe inaomba kule, akakula tu na hayakufa na hayakufa fini. Tokea kuzika mwili tunasema alikulishwa, sema mnavijua, Mungu mnanyamaza vitu gani? Alikulishwa mwili wa Kristo na hivi ana uzima wa milele. Eh, Bwana umuondolee dhambi zake zote. Kisha na sisi tunataka ikula sisi wenye tuko hai juu tumshirikishe na yeye atalisha kufa. Siku moja tulikuwa tunazika mama moja kule mkartie kwetu pale kwa Kizito na njoo parasi nanje. Banatia mwili mwenye anata tunaenda zika hapa. Padiri kuna kikombe hapa. Watu wakasimama hapa. Padiri akakasirika sasa. Mnaona kama mimi nataka kumshirikisha mkate. Mtoke mwende kule. Mfalme mwende kule. Kisha akakuwa na mkate akainyangulia kwenye iko. Akakengele ngwe ngwe ngwe. Okay. Ile ni maneno ya dini. Alafu wakati watu waliona ile madésordre, kila mtu akapewa ufunuo wake. Niwazungumzie juu ya Jean Calvin. Le calvinisme iko doctrine moja yenye inajirepose sur vitu vitatu vikubwa vikubwa, muvisikie bien. Ya kwanza wanasema mtu wa kuokoka iko na njia moja pekee, akuwe alisoma neno la Mungu, Biblia, Agano Jipya au la Kale. Pa question kusema bwana, nilikuwa nasoma kitabu ya Billy Graham au nilikuwa nafuata mafundisho nikasikia mara moja nikaokoka. Hapana. Le calvinisme, tu dois avoir lu un passage biblique du Nouveau ou de l'Ancien Testament. Imani na tunaweza kuimba naye Biblia inasimama haitapunguka hata. Biblia njoo ya kusoma siku utaokoka. Kitu cha kwanza kile. Kitu cha pili kwa Calviniste, l'humanité dépourvue de Dieu par la chute d'Éden. Watu wote viumbe vyote vilivyozaliwa na Adamu vilipoteza, vilipungukiwa utukufu wa Mungu katika shamba la Edeni, lakini vikapewa kitu kimoja mbele vipotee, palikuwa pako Mungu alishakatangaza wokovu wao. Na hivi hata walifanya zambi, hata hawakufanya zambi, kama Mungu aliwachagua mbele ya kuweka misingi ya ulimwengu, wataokolewa. C'est quoi ça? Bien fait. C'est quoi la prédestination? Pour Jean Calvin, mon réformateur bote mwenye anajua maneno ya prédestination ni Jean Calvin. Ya tatu, culte, le culte iko na sakramenti mbili, le sacré mbili. Ya kwanza ni ubatizo, ya pili ni meza ya Bwana. Zile zingine zote mnajeka hatuzijui. Ndio doctrine calviniste ile. Nafikiri kama mnanisikia. Ni kusema kama unapenda kutembea ndani sacré, ukue ulibatizwa na ukue unakula meza ya Bwana. Ubatizo na meza ya Bwana ndio sacré pour Calvin. Nilikuwa nasema hii troisième mouvement katoka sasa et quatrième mouvement tunishasema les pays réformateurs tumeziciter, kulikuwa Allemagne, France na Suisse. Alafu un autre prêtre, un prêtre anglais, prêtre moya wa Kiingereza à 1534, 1534, jina lake ni Henry VIII, akafanya uasherati, akakuwa na mimba. Mara moja akafanya harusi, asema hivi itaniharibikia hivi, akafanya harusi. Sasa wakati alifika kwa papa akasema hapana, est-ce que unaweza kuannuler acte yangu ya mariage? Qu'est-ce que je disais? Yeye ni Mkristo wa sana, anafanya harusi akashindikana na mke, akapenda rudi padiri. Ah, c'est ça. Ah, qu'est-ce que je me fais comprendre? Ni Mkristo wa sana wa ndani ya dini yao Angleterre ya Kikatoliki.
Alafu akafanya harusi. Wakati aliishi na mke akasema huyu mke sitaweza kuishi na mimi, nasema ni Henri VIII. Nataka kufanya marecherche mu mavitabu, mshakuwa na matelefoni za vile. Akasema huyu mwanamke hatutaweza kuishi naye. Basi mniannuler acte de mariage niache, mimi nataka kuwa padiri. Bakasema hapana, ukishakuwa kwanza ulishaonja kule, hakuna tena maisha yako huku. Wakamkatalia. Alors wakati wanamkatalia na iko na mwaye, akaandikia Rome akasema mimi natoka mdini yenu. Na dini yetu sisi wa Rome, sisi wa Anglais, mtudétacher na ile dini yenu. Hatutaongozwa tena na Roma, tunapenda mfalme wetu wa Angleterre ndio anaongoza dini yetu. Alafu Rome wakaitika, wakamrépondre ya kwamba désormais l'église ya Angleterre haiko contrôlée tena directement na Rome, ikuwa indépendante, mwenye ataigérer anaitwa mfalme wa Angleterre. Na Angleterre haiko mfalme, anakuwa kama mwanamke. C'est la reine Elizabeth Première ndio alikuwa anarégner. Mara moja akasimamia dini parce que walimpatia ile barua. Comment on appelle l'acte là? L'empereur Henri VII, Henri VIII détacha de Rome l'église anglicane et l'église de l'Angleterre et la soumit au roi par l'acte suprême de 1534. Tuko 1534 njo wakaitosha. Alafu Henri akarompre na Rome, donc na pape, kwa sababu alikuwa alimkatalia kuannuler mariage yake na mwanamke aliyeitwa Catherine d'Aragon. 1534. Alafu akakuwa donc dini kaanza kuongozwa na reine Elizabeth Première, na ile dini haikuitwa tena dini ya Kikatoliki, ikaitwa dini ya Anglais, ya Waanglikani. Hein? Anglican, anglais, les radicaux, vous les voyez. L'Angleterre, anglican, voilà. Dini yenyewe sasa inaanja mbaya. Juu ni problème ya conflit ya bunyumba. Alors, bon, lakini ilishapewa mfalme ndio taigérer. Hata itika ihome. Watajikaza isimame mzuri, wakaioppose au catholicisme, mais c'est une église ça vraiment fondement doctrinal. Iko nusu amo ka kikatoliki, nusu amo ki luthérien, nusu amo ki calviniste, nusu amo ki Zwingli, na ikabakia pale. Kwa l'évêque mwenye alikuwa hapa sasa hivi dernièrement mwenye alikufa, alikuwa rafiki yangu sana. Nilikuwa namsaidia kufanya montage ya maprojet za bibi yake. Alikuwa rafiki yangu, j'ai eu le temps vraiment de côtoyer. Kutana kama ni dini kabisa na iko quelque part pale. Un peu de grâce, un peu d'œuvre. La pauvreté kidogo, heshima ya mkubwa, la Sainte Cène inaweza kufanana kama baptême ya mai quand même. Donc il y a un peu de ceci, un peu de cela. Alors, wakati hawa wameanzisha mambo haya, Luther kwa Allemagne anajongle, anaendelesha yake, kaenda mbio na ikakamata presque l'Europe yote. Mais Zwingli naye kule na anaendelea huku kunaendeleshwa nani, Baanglikana kule kwa Angleterre wanakuwa na yao dini. Alafu l'Europe est devenue un problème de religion parce que capitale ya église romaine iko wapi? Iko Roma, si ni wapi? Ni Europe, mu Italie. Pembeni kunakuwa France, Calvin anatia yake pale. Pembeni kunakuwa Allemagne, nayo yake pale. Donc unaona kama Europe ndio inakuwa continent ya kwanza ya multireligion. Et c'est pourquoi il y avait la guerre de 30 jours de religion. Wakapigana, wakauana. Na wakati watu waliuawa, Waroma wakasema tuliwaambia wenye mnataka anja. Ndio vile wanataka kumaliza. Alafu l'église romaine wakafikiria kufanya ce qu'on a appelé la contre-réforme. Ni kusema tufanye kitu ya kupiganisha hii mafundisho ya mupya. Sasa inaisha kuwa mingi, mtaipiganisha maisha kuwa ya mingi. Providence ilifanya kwa hao wanatokea Alemania, wale wako déjà Angleterre, wale wanatokea alituwapiganisha. Pour ne citer que cela, pourquoi wengi walifanya maréforme?
Banaanza kuwapiganisha. La contre-réforme ilikuwa œuvre de l'église romaine kwa kupiganisha ile réforme yote, nao wakaita njo réforme de l'église romaine maintenant. Alafu wakafanya nini? Kwa mfano, wakaitisha concile ya donc 30 ans, wako wana réfléchir sur ce qu'il faut faire. Le concile de 30 entre 1545 et 1563, watu wako mureni, wako wanajifunza chaque jour qu'est-ce qu'il faut faire pour mettre fin à cela. Ikaleta nini? D'abord, na mpaka leo inajiimpose. Je vous fais un exemple. Gouvernement yetu ilitafuta kuleta ubishi na église catholique juu ya masomo. Si vous avez suivi des jours passés là, que non, hatakuwa tunalipa tena mishahara ya mwalimu ya mwalimu wa masomo ya Katoliki sababu wako wanatia ubishi na régime. Wakatoliki wanasema ndio, tuone kama mtafanya hii semaine. Tuone parce que le droit canonique inawaautoriser kwenye wanainstaller église batajenga masomo, ni masomo zabo, l'État anakuja kuparticiper na muko na ile convention. Wakajenga hospitali ni yabo, lakini l'État anaweza kusubventionner. Muleta sasa bubishi tunaonea. Fatshi alijikuta akasema hii inataka nibebe. Parce que kuko vitu vyenye ukacheza navyo kama tu ni vya église romaine hauko. Je me fais comprendre. Alafu droit canonique ikaandikiwa na ikatracer malimite de telle manière que hata unakamata padiri useme ah, kuna bibi yangu, kuna bibi yangu vraiment hawezi mpa kofi. Je me fais comprendre. Hawezi kumgifler. Le droit ne l'autorise. Ils ont leur droit. Hawezi mpa kofi na utafungwa. Alléluia. Alafu ikaandikwa, ikaongezewa par exemple de combattre les abus. Na ile ilicréer ma mouvement anti-réforme comme le scoutisme, les croisades. Ce sont des jeunes formés pour protéger les intérêts de l'Église. Na kama on a discuté, banaweza kukua au nom de l'Église. Na wako hata kama askari wako wanatembea na croisé bana wanafika, wanaheshimiana. Ba croisé watapita njia yao na wamipita njia yao, hakuna mwenye atasumbua mwenzake parce que on sait que c'est une armée de l'Église. Na kama siku moja tukisha kufa mtapendaka mtie ba scout au wa croisé, dites-nous vous le faites au nom de qui? Juu itafikaka, je sais tutakuwa tumekufa hapa sasa hivi. On a créé des séminaires. Bana créé ma séminaire désormais kusema ufikie kukua padiri, tu dois faire cette formation, celle-ci, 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 utafikia hii niveau. Et c'est pourquoi dans le monde unaweza kukutana un président de la République illettré, hautakutana padiri illettré. Est-ce que je me fais comprendre? Nous, en politique, on peut fabriquer un président illettré. Hata kama alishindwa mpaka cinquième année, tunampatia présidence. Padiri mwenye hana diplôme hautamwona. Au moins après ce diplôme d'État, batampatia formation ya kwanza 3 ans de philosophie. Batampatia formation ya pili ya 3 ans de théologie, de théologat. Alafu ndipo tena kufanya maformation tu ba maintenant il est frère, il est ceci, il est diacre, mpaka ndakuwa padiri. Jamais vous n'aurez une paroisse ya Bakatoliki yenye kudirige sawa zetu za Wakoro. Kwetu na mwenye ajui kusoma wanampatia paroisse. Na tunawazaka kama c'est alléger la chose, mais entre nous, nous développons plus d'illettrés. Sasa wenyewe wanaharibika sana ndio wa réveil. Des imbéciles sont évêques, archevêques. Des idiots, des voleurs. Na wanawaita wa archbishop. Mtu mwenye anaona mjane amekufiwa bwana, mais kungali ka parcelle iko nako. Anasema à part ile ya bwana yako kukufa na parcelle, mimi ndakula hii. Njo ba réveil wale. Alafu on a créé, je disais, des mouvements contre réforme. Mais yengine baka créer ba mwalimu de la ruse. Benye sasa ba réveil bako wanasema ba nono ba réforme wanasema nini hivi? Na sisi tufundisha hiyo hivi.
Comme ça il décourageait watu kuwafuata. Et là, on va revenir dans le mouvement. Na ulishaenda kule c'est eh. Non, Emery vient kwanza. Sio kama wako wanasema hivi wale walitera c'est eh. Sasa sio yetu tunapaswa tuseme. Wewe Paulo iseme humu una nafuata ule mtu. Tu vois litera kwa sawa fu. Ene Emery mwenye mlikuwa mshaenda naye safari nje wabesa. Mimi niko nataka kama tunajisumbua bure tukana kule nako. Haleluya. Njoo kwenye tuligabana tulishindanaka na bandugu yetu wa mingi. Ewa kila mtu aende lwake kama ni vile. Unakutana mtu mwenye mlikuwa na alikuwa fervent, mais anageuka venye mko mnasema na ananja wa attaquer plus que celui qui n'a jamais été avec vous. Yeye ndio atakuwa méchant. Wakati tulikuwa Kaina, nilishangalaka mwenye anajiopose ku sermon yangu ni mtu ayu. Wakati tunasema maandiko ya Yohane yanasema nyumbani mwa Baba muna makao mengi. Ça c'est le temps présent. Et ni action yenye haiko continue, inaishia pale nyumbani ya Baba, nyumbani mwa Baba muna, inaishia pale. Si vile? Kisha naongeza nasema na kama sivyo, s'il n'y avait pas de logement, hakungekuwa manyumba, ningewaambia naenda kujenga. Bon, contrairement à cela, comme manyumba yako sitaenda jenga. Asema lakini ninaenda ili pahali nilipo nitakuja tena niwachukue pahali nilipo muwepo. Alors, un imbécile qui veut voler l'argent des gens na mafundisho yao ya Balama anasema sio Yesu alienda kutujengea. Sasa iko nakata miti, iko nabeba matofali, mumtumie makuta. Mettez l'argent dans ma corbeille ici, mimi nataka mtumie. Na sina bangi yenye na hela kichwa tushafika kwa kanisa, tunatia makuta huko aseme zenda nunua majanja mbinguni. Mais Balama wanaiweka kisi ya kuwakula makuta. Na mimi nawaziaka kama na mimi ningekuwa kwa kukula lara singekuwa hivi. Je peux vous bouffer l'argent. Mbona watu ni bavuta bangi hawasikiaki. Yesu anasema nyumbani mwa Baba muna makao mengi. Kisha na mtu anasema utume makuta mbinguni wakujengee. Et quand je démontre ça kaenda kukilia ya mzee, mtu anasema niko nasema bongo. Mimi narudia kaenda siku moja, tunaenda zika babake hapa mimi na mtu la. Mimi kala ke blague. Tu lis quelle Bible toi? Tunakolokana. Or yeye ndio tulikuwa tunapatanaka naye parce qu'on l'a utilisé contre nous, alishika kwa wahanga et il ne comprend plus rien de la réforme. Njo contre réforme ile. Unakamata mwenye walikuwa naye, yeye ndio atabapamba. Kisha wakapambana na watu. We Luther weye huko mlaaniwa jusqu'à ce que siku Luther Martin alikufa, bakaenda kufunga kaburi yake. Sema huyo anatusumbua siende mbinguni. Mungu alisemaka tukafunga kitu huku. Aka Luther akataona Mungu wetu wanafunga kaburi yake. Miaka wakati iliisha, dans un autre concile wakasema tulifanyia makosa kufunga kaburi ya Luther. Hapa sasa hivi ya 1900. Je crois 1900 combien hapa. Walifungula kaburi ya Luther wanasema ah. Est-ce que na kumfunga walimfungia ndani? Akili ya kinyama, sababu watu wakimkasirikia mtu wanawaza kama walisha kumgérer, na ukaingia kudini ya mtu anawazaka kama huko mateka yake jusqu'à ce que nakufa taigérer. Najua unaweza kukutana mtu anakufa, watu wanasema bon, hatuko tayari kwenda kumzika. Mweke maiti tutakuja kesho. Ah, vous qui là? Vous devenez qui? Mumutie ku morgue. Ah, nyie banani? Bon, si tunaona tuko leo kwanza na leo ni dimanche, tukaenda kule tutapoteza sadaka. Ah bon. Kwa vile vile finalement kwa aba Balama aba si watamaliza watu. Nilikuwa natafuta nafasi ya kufanya harusi. Usale iko hapo. Bwana niambia sasa siku dimanche jour. Tushakataza mamaliza za dimanche. Niko mdini yenu. Nafanya mariage dimanche. Siku wa sasa unaona inapoteza sadaka. Siku wa kwenu. Nafanya mariage hapa. Na kama mpendi mtasikia fujo. Mniandikie pale. Mariage ya Isaac. Ilifanyika, meha wafanyike mariage tena dimanche. Juu ya nini? Bosi kule unaona watu wanaenda kukimbilia mule mkanisa ya mariage, wanatoka kwa hawakutoa. Ça seulement. Hamuregretter que mtaingia hawakusikia neno la Mungu. Aussi nilisema par la ruse bakacréer watu wakwenda kwa naje hubiri na wakutembea sawa nalo anakia kama naye alishakuwa mréforme mais kuna kia tafuta miatabeba kule juu angalie gisi batabatega. Kisha quand vous êtes dans la réforme, veillez sur wenyewe wanakuyakuya wale wanatumiwa kasema mwende muangalie kwa unasema nini.
Wakati tulikuwa tunafanya maombi kaina, wakatutumia, wakawa wanatumia kijana moja. Pastor anatuma kijana wake aseme wewe ndio uangalie na utatuambia wenyewe wanasemaka kule. Kijana anasema nilifika wananyangula mikono hivi. Wanaweka juu, wanaimba, wanaomba. Sasa wamusika na wasichana. Ah, zile ndio dossier. Balilomba busiku bamusika na wasichana. Et le diable ne manque pas d'ajout, anaongezea sema tena hawakuwa na vala. Kisha inaandikia ule kijana walimtesaka alishaka kuwa fumu mpaka leo. Banifanyaka kuwa pour rien, vous l'envoyez dans des affaires que vous ne connaissez pas. Tuache ile maneno ya réforme, tuingie ku méditation ya somo yetu ya leo. Simuona kama muda unaisha, ile maintenant 11 heures. Texte yenyewe inasema ni barua kwa kanisa la Sardi. Mungu anasema, Yesu anasema, mwambie mimi mwenye niko na nyota saba na roho saba. Ninaanzia pale méditation yetu. Niliwaambia kama messager l'âge walikuwa sema malaika le messager, nyota ilikuwa ni ile lumière ya neno yenye iko ndani ya kanisa. Sasa Yesu anasema umu esprit ya kanisa mimi nishakuwa nayo. Si vile? Tena iko na ya kanisa ngapi? Saba, zote zilisharudia kwake. Mko nasikia pale? Na tena naongeza kusema na niko vile vile na zile nyota zenu. Donc votre lumière mimi ninaidétenir. Kisha naongeza nini? Dieu tient tout car Sardes a l'air d'être vivant, mais il est mort. Mungu hataacha nuru yake, roho wake kwenye watu wako nini? Wako maiti. Jonas, retiens bien, j'ai aimé que tu as vraiment des interventions et que tu suis bien le message. Kanisa Mungu alipoangalia Sardi akasema aba banaonekana bako uzima lakini walishaka kufa. Ça veut dire quoi? Bakaimba nyimbo. Ziko haziko? Muziki mzuri sana. Sasa sie watu ukafika unasema banaimba, Mungu akafika anasema bakuimba bako. Mbona naona hapo huku mamaiti? Donc la vision de Dieu sur Sardes na yetu watu ziko nini? Tofauti. Watu wote balishaka kufa humu. Mais quand même bako na fujo, tu as l'air d'être vivant. Bakanunua nguo za Kikristo tayari. Bakatafuta kulipia mtu aende Kinshasa tayari. Wakatafuta kutolea mtu anateseka maisha bamsaidie, batakatala. Kwa ile ingine yote wako, lakini ukafika maneno ya imani wote ni nini? Maiti. Mungu akasema hapana, sitaweka roho yangu maiti, sitaweka nuru yangu maiti, acha niretenir kwa mikono yangu. Iko natembea nao anasema ah, ba maiti hawa sasa. Alafu wakati anasema bon, banakuwa donc les réformateurs, ile kazi yote balifanya, na nataka kuchanga sasa, tumekuwa tunasema ba réformateur, kazi yote balifanya ya kuonyesha kama humu tuko tunafundisha vibaya, ilikuwa nzuri, ilikuwa mbaya, lakini sasa wakabakiaka na kuangalia sema tena waumu wako nafasi walikunywa pombe, baumu ni wakanibali, baumu ni walozi, baumu wanafundisha kama mbaya, baumu hawasomaki Biblia, baumu ile makosa mnaiandika kwao, kisha mnaimba sema tunamaliza mkutano, hakuna rafiki kama Yesu, tunaenda dimanche nyingine tunakutanana, tunaanza sema baumu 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 baumu, mahubiri napitika kabisa. Sasa nyie balozi, nyie mtaendaka kumoto, nyie mko mnafanya uasherati mule mgini, nyie kwanza na meza bwana mnakula mbaya, unatema nasema haleluya, amen. Tena tunaenda yetu ni ya wapi? L'église réformatrice ilipata problème ya kufungua macho kwa zambi za wengine na zake zikakuwa takatifu. Est-ce que je me fais comprendre? Zake zikakuwa za bien. Na shetani akasema okay, hivi mtakuwa mnatusema sema, donc c'est resté que l'église là ya critique ya kusema mwingine. Mnaikala sasa tumedite Bwana. Mnafungula kwetu Biblia. Asa ninyi wa Galatia nini niliwaloga ninyi? Msisadiki kweli ya Mungu. Hivi Mungu unasema Wakatoliki hapa. Nani aliwaloga ninyi msadiki kweli? Siku nyingine mnaokea soma sema na kitambaa cha Musa kikakaa juu ya sura zao ya Wakorinto sura 3, wa pili sura 3.
Kitambaa ni kweli disi una wanataka abudu sanamu ni kweli wa. Si tuko babia. Tena mnaenda. Siku ingine evune ganyere donc imani yao wao wakaenda wanakufa na wako wanapata nguvu ya kusema wengine. Kama umesikia ile, je crois que kwa ya maana ndani ya meditation yetu ya leo. Le modèle de vie par trop de bruit. Ba réformateur katafuta kusema na démontrer. Unaweza mko watu nyie, si unaona? Mnavala maalama fulani ile mama Kristo ndio jalimu nda ile mko mnapotea nayo na ile mavitu kwa mashingo yenu na misalaba, si atuvalaka misalaba. Una kwanza Yesu yeye peke hakuivalaka na Petro hakuivalaka. Mko mnavala vitu ukadémontrer ile mashozi uko vedette. Zungumzia imani yako. Utakutana mtu atuka ile kao. Le Seigneur les appelle à un zèle nouveau. Mungu anawaambia sasa, kwa hivi mimi naona kisi mko mnataka kufa hapa, mpime kufanya ka courage kamupya kwa wale ambao wangali tena. Kumbe ndani ya kanisa la Sarde mnamo mko nini? Baki. Ile tena mko mnachungana nao bien. Baki lingali anasema ile Jésus les exhorte donc à garder la parole de la vérité. Bale bibangali kidogo wale babaki na lile neno, sababu pengine wale kama hawajirepentir, anasema mie nitakuya kwao kama mwizi. Je vais utiliser ce terme là. Yesu aliwaambia wanafunzi ya kwamba siku mko mnalomba kama itakuwa siku gani, aseme mimi sijui na malaika hawajui, lakini Baba anajua. Akamwambia lakini angalieni, angalieni. Analeta mfano. Mtu mmoja alifanya harusi, alikuwa na harusi yake, akatayarisha mabikira, si vile? Alisema ni wangapi? 10. Anawaambia, akawaambia niko naenda kutayarisha harusi, siku nitakuja ninyi nyote mabikira mtanipokee, lakini kusudi mimi naweza kuja, sijui nitakuja usiku wala mchana, msikuwe surprise, mtayarishe depo hili mkamate vinyi vinaweza kuwasaidia. Maandiko yanasema wenye akili wakajua ya kwamba ukitoa taa sharti utoe vile vile na mafuta. Wasio na akili wakafikiri kama ukabeba tala nayo kameme mtu hezi weka tala na heta wakaka itajaranja tu iwake. Alafu wakakwenda na kiimani kimoja chenye hakina ndani ya Roho Mtakatifu. Siku ikafika, maandiko yanasema ilikuwa usiku wa kusikia kelele, hey, bwana harusi anafika, haleluya, bwana harusi anafika. Wakasema sisi tutaingia kwa harusi. Wakawasha, wakawasha. Tala tano zikawaka, tala tano zikakatala waka. Wenye zao zilikatala waka, wakasema, ah, mko na secret gani? Mbona siku tuliaminiaka fasi moja tukabatizwa ubatizo moja tu. Ni secret gani? Uko secret ya nini? Ya mafuta. Mtu kabulie sasa. Hey, mafuta iko sisi tunakabulaka. Mwenye na gabula iko kule nje. Mwende mumtafute. Maandiko yanasema hawa watano wakaenda kumpokea na hakuuliza akasema mbona mlikuwaka? Hakuuliza. Wale tano walipoingia mlango ukafungwa, wakawasha taa zao. Hakusema mbona zingepaswa kuwa bila lampe, kuna kwa msenge. Zilizishafika zinatosha. Maandiko yanasema nao walienda kununua, walipata. Walipata. Walipata, lakini haiko mafuta ya mwenye harusi. Wakati walifika wakasema sisi tumepata, sema ah, kumafuta ya wapi? Basi kuingia ilikuwa condition ni nini? Ni mafuta ya mwenye harusi. Bo, wanapata ile basi yeye ndio nayo alikuwa na Roho Mtakatifu. Unapata roho yako ya kugangi ya kuli kusiteka walikuombea mikono. Toka akamwambia kweli nawaambia siwajui ninyi. Maandiko hapa yanasema kama hautubu Sardi, nitakuja kwako kama mwizi. Wakati Yesu kunasema atakuja kwako kama mwizi, ni kusema utakuwa hauna preparation yoyote naye. Ni kusema wenye kwenye Yesu atakujaka kama mwizi, ni wenyewe watalamuka kasema Yvette alishaenda wapi? Maana walikuwa kwako kwa Yvette ama kwa Gervais, njoo kwenye walikuwa kama mwizi. Gervais ni bibi yako. Maandiko nasema wawili watakuwa ndani ya kitanda, mfano kwa mbaya kwako. Mtajaraje kunyuma mtata patana kama njoo tabakia kana mwenyewe. Okay, muko mkitanda. Kisha anakuja kama mwizi. Yvette anaenda, wewe unabaki. Kwa nani njoo ulikuwa kama mwizi? Kwa Yvette kwako.
Kwa nani? Mwenye atabakia njo mwenye walikuiweka kama nani? Kama mwizi. Ni kusema wakati anasema atakuja kwa Sardi kama mwizi, atakuja kwa wenyewe waliokolewa, kwa wenyewe walipotea. Sardi kama hamutubu, hamtaiweka gisi lishabeba kanisa. Haleluya. Ça veut dire tena tunazungumzia kanisa halitakuwa lingali hapa. Wakati kwa nasema ile maneno tena ni mbele ya ahadi, bandugu, nitakuja kako kama mwizi kama hupendi kutubu. Ni kusema wale wenye wangali ndani yako, akasema Musardi mungali watu wenye ninatembea nao. Yesu vile ninatembea nao na wanavaa mavazi meupe. Tena kaongeza na wale wale nitawapatia kukaa nami, nitawapatia mavazi meupe. Je reprends. Wasardi kanisa yenye watu walishaka kufa, mungali nusu yenye ayo. Hata hivi wengine wanatangaza, hey, tulishatoka ndani ya zile dini zao, dini ya kunywa pombe, tushaacha pombe, ile dini yao nzuri sasa. Kwanza kwenye tuko leo magitare, unaona sasa tulishapata, tulikuwa tunawaka nao na sisi kwa president, nisha watoka na nisha kwa na mimi president wa jeunesse. Kumbe walikuwa wanatuambulia kawa wanatukula makope. Mungu mnatangaza tangaza ile mavitu ma formalisme moya hivi. Matendo ya kufa. Mais ndani yenu mnabakiwa kusema alishaingia mwa hivi, mbona sisi tulikia njoo kwa habari njema. Mnaona etape yenye tuko tunaachana na dini zingine. Tunaanza kuikala hapa chini ya fasi ya kulisha nguruwe. Hii mateso tuko ndani hii vraiment kwa Kasai juu tulikuwa tulikala si watu wazima. Na kuingia hapa mtu anakusaka kama paingie kama ukimbie. Wakati fulani kunaweza kuwa kulikuwa pazuri. Na kukanja pata sifa. Wakati sifa zinaanza kuwa ni wakati mnaanza fanya mariage. Watanga wanatuambia tuko tunawatolea siku mnafanya mariage. Sawa tu tunatoa. Ile ya kutolea tahanga mtatuingizia ng'ombe humu. Niseme pale pale kuko kameme. Bon, ni tendo la mzuri. Je ne dis pas que c'est mauvais. Hata kama mimi mkipateka siku nifanye harusi, je n'en ai même pas besoin. Ni matendo ya bien. Juu jeunesse leo mimi nataka kuambia notre joie c'est quoi? Hata watu wakatale kuokoka. Ni venye mko hapa mtafanya mariage mtazalia humu. Wale watoto ni wa merci. Sasa kanisa litaongezeka. Kwa namna habari njema. Litaongezeka. Tulishakuwa na mamaster humu, banisha kwa babie, wapiga gitare wako pale. Bien kutoka toka hapa tukipige kule nje tutapiga Sayuni ya Virunga. Juu tuko na mamaster hapa. Tunaweza wa prepare tunapiga wale tunawanyamazisha. Enu ganye kwa. Tunaweza kutoka tulishakuwa na jeunesse yenyewe mnatosha na tuko tunajenga Buhuru kwa mfano kwenda kuhubiri kule ese parmi nyile kama nasema tuhanga kwa tuache mikutano tukaenda Buhuru. Watu ya Buhuru wanatayarisha sema mutwesho hembe. Wanatayarisha hembe mingi na maana wataha bataikula wakoma batainunua shuba ifurahie ule budogo budogo. Na wakubwa ya meza wa sabuni wanatumana za ng'ombe. Mkutano inakuwa ya bien. Mais en réalité unakutana sisi tulienda hatukuongezewa kitu kiroho, na wewe tulienda kutumikia hawakuongezewa kitu kiroho. Ukauliza mkutano ulikuwa just endere kalutwa kugende sema tuka mkutano hii ilikuwa ngoma na nini na wali na mafuta ya rina. Alors na Bertrand leta kamera iko na kamata na mailo lako mie ule mie ule, basi mkutano unakuwa ya bien. Et entre temps sur le plan ya kiroho kitu fulani hakiendeki. Alafu tulihitaji leo wakati Mungu anasema hata muliingia ndani ya ile folia luyenge kutana na bishi gani? Sei. Kisha huku nakuta ningekala kudirisha juu nikapita kaena wakutu wanione kwa bisi. Na mnaenda hubiri. Na tukafika Kirumba, tusimame kwanza pale kusoko. Hata simama Kasando kwenye hakuna watu, naomba tusimame kusoko. Watu wa hivi sisi tunaenda kuhubiri, hatuendake sawa nyama, tunatembea na bisi. Si vile? Na kisha tukafika kule na watu yote ya mgini wanasema antuka wageni wanafikaka siku wako hapa ambia c'est bien. Na watu wanakia kila mtu na bulari wake, tunauziana c'est bien. Anunulie hembe, au ninunulie kalanga, tuna kasoko yote se abamers wakati kilikano tuko Ulaya. C'est bien. Lakini ile maformalisme yote ilifanya kanisa la Sarde likakufa na jambo linajaa fujo. Je suis pas en train de comprendre. Un mort qui dérange. Alors que le mort, ndio inakuwaka l'inactif.
Me yetu ya Sardi, bafu wanaleta fujo, wanahubiri, wana convaincre, wanahayarisha hata wengine, na nyinyi mnajitaka mko dini nyie, pale njoo bafu. Mungu anafika anasema ese moro isi, lakini akasema mungali amo kabaki kenyi kangali kanatembea na mie na kanavaa mavazi meupe, na anasema kufunuo ingine ya kwamba atawaambia watu hawa ni wale waliofua mavazi yao kwa damu ya mwana kondoo. Kisha nasema ninyi Sardi, niko na kitu cha kuwapakia nyie, baki. Le reste nasema ces croyants n'avaient pas souillé leurs vêtements par la mondanité. Ah, niseme namna gani? Bon, nyie watu ya Kifaransa. Wale waamini wa Sardi wenyewe wangali wanavala maupe. Wakati mtu anavala vazi ya mweupe, mimi siko parmi wenye wanapaswa kuvala mavazi ya mweupe. Lakini najua kati yetu msie wazee sawa Tahanga, sawa Katembo na Kasai wao ni lokeke. Mtu anaweza kuvala vazi unaikuta kabisa ngali yote safi. Wakati ulikomala na Tahanga, kama anavala kuweka isha repasi na hata ikala sasa ngata kikunyo kunyo lujemba lwelo. Unakutana anafanya mchana mzima hayaikala juu asichafule vazi lake, asi pa kuchafula, asishifone iko hapa. Alafu mie kama ni vile mimi niko head chauffeur, tuko tunaenda safari deja, mimi naishi kala chini, niko natengeneza gari mwai wanamuka ishicheka mesa mitolo chembo lengo luso lukachafuka chafuka wote sina ile akili asiyechafula vazi lake, ndio niko natafuta. Watu wa Sardi wenyewe walikuwa baki, walitembea pasipo kuchafula vazi zao. Si kuchafuka ya kusema walienda kumatendo ya Pergamo, munisikie mzuri. Lakini hata kama ni matendo ya kusema oh, tulishaokoka, wokovu leo unatuambia nini? Mko mnadiskute ile, anachunga asitoke msimamo wa imani sababu ya kufurahia wokovu. Anabakia ndani ya msimamo na asichafule vazi lake. Ni wale Yesu akasema ningali nao Sardi, na wale wao sitakuja kwao kama mwizi. Tuko na programu gisi watapana. Nirudishie somo ya jana yenyewe ilisema nitawagabulia nyota nini ya asubuhi, na jua litakuwa linatokea wao na walishanyakuka, hawataona jua likiwaka. Nous ne verrons pas le soleil. Na ile jua maana yake siku ya Bwana hatutaionaka. Je reprends mama Rebecca iko, hatutaona siku ya Bwana. Hapana, sisi hatuko concernés na siku ya Bwana. Si ndio Bwana mwenye siku itakuwa ni yetu, sababu itakuwa tulishaungana na mwenye siku. Siku ya Bwana ni kusema le début ya mateso ya dunia. Yesu anakuja kuhukumu, na ile itafanyika, nyota ya asubuhi bado itakuwa imekwisha kunyakuliwa. Nimalize na hii. Yesu akasema anawahidia ya kwamba atakiri jina lao, atakiri jina lao mbele ya Mungu na mbele ya malaika. Et pourtant ku chapitre 2 verset 17 aliwaambia atakayeshinda atapewa jina jipya asilojua mtu yeyote ila Baba, na yeye mwenye atapewa. Kisha nasema lile jina ni nani atalitamka? Yesu ndio ataproklamaka ile jina na ataiproklame mbele ya Baba na mbele ya malaika. Vous savez ça sera quoi? Wakati église ya Sardes iko inamaliziwa, itabakia na wale wa reformateur. Ça veut dire yenye mimi nataka niwaambie, mwache dini zitembee gisi ziko na ziongezeke, wa réformer. Na sisi hapa tunaweza pata kutureformer, sema ah, mko mnafundisha kwamba mimi ndanja ya mpya. Ça d'accord, vraiment moi j'encourage. Moi je suis d'accord que tungekuwa tena dini kama ni milioni ngapi. Mais pourvu que tujue huyu anaanja haiko doctrine ya Balama ndio namtuma anasikia njala aende tafuta kwa kulia makuta. Eske haiko doctrine ya Yezebeli ya kutafuta wabibi ya watu ndio kwa nalaliana kule? Kwa sababu leo dini vraiment presque zote à part ya Tuatera, zingine zote ni Tuatera d'une manière indirecte. Inaisha kuwa kwenye Ezekiel alisema na bajane mnabakula na watoto ya Nabii Eli walienda kufanya ile aventure na sadaka, wanachomola mnufu na wake wanakuja kuungama, wanakamatiwa mule kikatili.
Na Mungu alikasirikia Eli akasema, Eli juu ya hii aliwaokoa. Mungu alimfunika neema, alisema Eli na watoto yako mtakufa kibaya kwa gisi habari nitabafanyizia, kila sikio litakaloisikia litawasha, sababu ndawabomola. Wandugu, mwache dini ziongezeke, ce sont des réformes, lakini hazikutumwa na Mungu, sababu dans la réforme njo watu wengi wanafunikia hasa mabaya yao, lakini mule nikuwe na ile neema ukuwe nayo ya kuwa tawi inachafuka ye vazi langu libaki mweupe, nisimame ndani ya msimamo wa imani, lakini wengine wote atakuja kwao kama mwizi. Akaambia wale baki wa Sardi, asema na jina lenu sitalizima ndani ya kitabu cha uzima, mutabakia ndani. Tuna rejoindre Jean Calvin, c'est la, comment nous appelons encore, la prédestination. Mungu alitangulia kuandika majina yetu, alafu kwenye alitangulia kutuandikia majina inatutuma ukishayosema wanafunzi wa Yesu siku moja walitafuta kaingia mwa ile maformalisme, wanaenda kuhubiri. Yesu aliwatuma, wakati wanafika aliwapa sema, nawapa mamlaka juu ya magonjwa, juu ya mashetani alimwengu. Wakati walienda wanahubiri, walikuwa hawajui kama wako na mamlaka. Wewe mshire simama, acha ile mashetani toke ndani yako. Mshire anakuwa normal. Na watu wanashtuka sana. Ah! Ni si basi. Mapepo ina natutii. Sasa iko si wanaenda fika fasi ingine sema aseme huyu manake ukoma ilishamaliza wewe ukoma toka. Unakutana mtu anapona. Baba hapo unafanya essai erreur. Mtu anapona sema na ukoma. Inatutii wakasema hatuko tena wakudunia. Tulishakuwa masa ya nguvu sana. Wale wakasema kwanza mimi Maki Yesu akaenda tu mwe nitaendacha village mimi nakuwa nasema na mapepo na file wakaingia mwa ile maformalisme ti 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 ti. Wanakifika mbele ya Yesu asema binye tumeona huku Yesu haukukua kule. Maana yake pepo kunasema pepo inaenda inatutii. Yesu anasema sikukuwa pale, et pourtant ile ile wakati mlikuwa mnazitosha shetani aliwashukia. Si vile quand vous êtes dans le formalisme ya dini mnaanza furahia kiakose mlisha ganye juu kwenye shetani anaingilia. Lakini neema ni kwamba Yesu akasema niliwapigania mara moja. Haleluya. Nilikamata shetani asiwatawale. Plus vous gagnez. Vijana, unapiga gitari bien. Na njo demo ile ile tu. Pika telelele unasema. Sikia watu mbona wanasikia kisi mimi nakamata kwanza gitari. Unaanza simama. Yeye kwa najaona hapa waviana wanakuja, wengine hawatengeneze nywele, wengine wanakuwa wa mandefu, unasema ah, watu wanawako kae ngana hapo. Hii ni formalisme religieux. Na wengine sawa kambaloto wao na wakosha wananunua mandaha hapa. Mtu atapiga gitari kama hana ndaha. Nasema hii ndaha nayo ilishakuwa kitu gani humo watu. Vous copiez n'importe quoi. Ça c'est la mondanisation. Dunia mnaileta. Lakini mwache dunia kule, tukae ndani ya neno la Mungu. Na Mungu pekee tukikaa ndani yake anasema sitakuja kwenu kama mwizi. Jina lenu nitalitangaza, lenye mnaandikiwa hamlijui. Nitalitangaza mbele ya malaika na mbele ya Baba. Pale tungali ndani ya dunia, kanisa la sasa nalo linamalizia wapi? Lilishaenda mbinguni. Rebeka, hatutaonaka siku ya Bwana. Si hatuko siku ya Bwana. Mungu akubariki.